Na leo tupo hapa Arusha, kata ya Sinoni, ambapo wale watoto nane mafuriko jijini Arusha pale dampo mtaa wa Engosengiu leo wamefanikiwa kuagwa hapa Sinoni, na nakuletea matukio haya mubashara kabisa kupitia Arusha TV. Nitakwenda kukujuza ni nini ambacho kinakwenda kuendelea. Endelea kusalia nasi.
Walimu, haya ni maneno lakini hakuna mengine, ni pole. Tukimkabidhi Mwenyezi Mungu nafsi ya kila mmoja, tuupokee msiba huu kwa imani, sio kwa hukumu wala mkato wa tamaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu awapokee katika makao ya milele, kwa sababu walitoka kwa Mungu, wamerudi kwake, hawajapotea. Wametoka mapema mikononi mwetu, lakini hawajapotea kwa sababu hawajamuasi Mungu, hawajatumia akili zao kumwambia Mungu hatukuhitaji. Walikuwa bado katika hali ya uchanga, wakielekezwa kumtambua Mungu na kupangilia maisha yao. Imani tuongoze katika kupokea msiba huu, na hilo ndilo ambalo limetuweka pamoja hapa, watu kutoka karibu na wenzetu kule Rufiji na kwingineko ambako na misiba, tunaombeana sote nguvu, tupokee kwa imani, hata tukilia tulie pia kwa imani, tukimkabidhi Mungu wenzetu hawa wadogo zetu, watoto wetu. Mungu awapokee kwake mapema, nao waweze kuwa ni waombezi wetu. Lakini basi tuombe Mwenyezi Mungu pia awape faraja na nguvu wazazi na wote walioondokewa na wapenzi hawa, kwani hawa walikuwa ni tumaini la wazazi wao walipoaga kweli asubuhi, alivyoongea shehe hapa kwamba walitoka mapema nyumbani kwenda shule, lakini hawakufika shuleni. Mungu akaonyesha maajabu yake. Sisi Wakristo tunayo imani kwa maisha baada ya kifo. Yesu ametuambia kwenye Injili kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima, ndiye tumaini letu, anayetupatia umaana wa maisha yetu na thamani ya maisha yetu. Mwenyezi Mungu anajua siri za maisha yetu, tena anajua maisha ya sirini na yaliyo wazi. Tujikabidhi kwake ili ashuhudie kwa njia ya maisha yetu matunzo yake. Kuhusu kifo, Yesu alitutahadharisha kwamba hatujui siku wala saa. Hakuna mtu ambaye anajua siku wala saa, ni siri ya Mungu hiyo. Sasa tufanye nini? Tuwe tayari.
Ndugu zangu wafiwa, kama alivyosema Mhashamu Baba Askofu, tunatafuta maneno ya kuwaambieni ya kuwafariji, tunakosa. Tunakosa maneno mazuri ya hekima zaidi ya kusema kwa hakika poleni sana. Vichwa vinaweza vikafika mbali, tukadhani huenda kuna jini, kuna nini kilichotokea mpaka watoto wetu ambao walitegemewa wawe marais, mawaziri wa kesho kutwa wamepoteza maisha yao. Ndugu zangu, poleni, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa moyo wa subira na wa ustahimilivu wa hali ya juu sana.
Wa Mheshimiwa mbunge wa Tarime mjini, lakini pia ndiyo mkurugenzi wa shule ya Ghati Memorial pamoja na Nyahiri, na nafasi ilikuwa ni ya kwake, ameomba kukasimisha. Atakayeongea kwa niaba yake ni mchungaji Boniface, kama sijakosea. Naomba kwa dakika moja useme neno kwa niaba ya management.
Zangu wafiwa pamoja na watu wote walioshiriki katika jambo hili, itikadi imezingatiwa kwa kutambua pia uwepo wa viongozi ambao wamekuwa pamoja nasi. Kwa niaba ya taasisi ya Ghati Memorial, ningependa kuzungumza machache ya ndani ya dakika moja nilivyoombwa. Sisi kama taasisi tunakosa lugha ya kuzungumza. Ni tukio ambalo kwa kweli limetesa mioyo yetu kwa kiwango ambacho hakiwezi kuelezeka. Tumepoteza watoto 8, sio jambo la kawaida. Tuliwazoea, tuliwaona kama sehemu ya maisha yetu. Mwenyezi Mungu atutie nguvu zaidi. Ndugu zangu wazazi, hasa wa watoto wetu, ningependa kuwakumbusha muamini, taasisi ya Ghati Memorial iko pamoja nanyi.
Msiba huu sio wenu peke yenu, ni msiba wa sisi sote. Ningependa nitumie nafasi pia kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mkuu wetu wa wilaya. Nilishangaa sana nilipomuona Mheshimiwa DC. Sikumuona kama mkuu wa wilaya kama DC, lakini nilimuona kama kiongozi wa watu. Siku ya kwanza tukio lilipokuwa limetokea, nilishangaa sana huyu mheshimiwa kwa namna alivyoshirikiana nasi. Wakati tumeenda kule chini tukifuatilia watoto wetu, kwa kweli sikutarajia tungeendelea kuwa na viongozi wenye moyo wa pekee kama huyu bwana. Nami ninakuombea Mungu akusaidie na kuinue kubwa ili uwe kiongozi wa watu wengi wa nchi yetu hii. Kama taasisi kuna huduma ambazo tayari tumezifanya na ambazo tutaendelea kuzifanya. Huduma ya kwanza, jana tulikuwa na timu ambayo ilizunguka kwenye nyumba zote za wafiwa na kuwa na mkono wa rambirambi. Tunaamini ndugu zetu wafiwa, kilichotoka hakiwezi kutoa maumivu yaliyoko ndani mwenu, lakini ni ishara ya kuonyesha kwamba kama taasisi tumeguswa na tunaendelea kuumia pamoja nanyi. Tulitoa rambirambi kwa kila familia zote, lakini pamoja hapa nimekuwa pia nimeambatana na rambirambi kwa ajili ya familia za watoto ambao waliweza kupona, ambao hawakuweza kuchotwa na maji. Nimeambatana hapa, ningependa kwa ridhaa ya kiongozi wetu wa ratiba aniruhusu nitoe bahasha hii kwa haraka, ili tuna watoto watatu ambako mzazi ulipo unaweza kutusaidia mwakilishi Glory Daniel, unaweza kusogea pale, halafu kuna bahasha kidogo ambayo taasisi imetoa kama moyo wa upendo na kuonyesha kwamba wapo pamoja na wewe. Familia pili, mwakilisha mzazi wa Glory, Pray God Bernard. Familia ya tatu, Rosie Emmanuel. Lakini mtu wa nne ni mtumishi mwenzetu huyu, kama taasisi tumesema tutakuwa naye na tutaona namna ya kufanya zaidi kwake. Mwisho kabisa niwashukuru serikali kama ambavyo nimetangulia, na niwahakikishieni kwamba wazazi tu pamoja, taasisi yetu itaungana na serikali kuhakikisha kwamba tunaungana na ninyi mwanzo wa tukio hili mpaka mwisho wa tukio. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Mstahiki Meya wa Jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Iranghe aweze kuzungumza na halaiki hii. Karibu.
Ndugu wafiwa na wananchi waombolezaji wenzangu, awali ya yote niseme hata sasa tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kama Baba Askofu alivyosema, kwa sababu Mungu ndio anayetoa maisha, lakini Mungu ndio pia anayeondoa maisha. Kwa hiyo mimi niwape pole sana wazazi waliofiwa na watoto wao, lakini nitoe pole kwa shule ya Gati Memorial, bwana mkurugenzi, pole sana. Nitoe pole pia kwa diwani wa kata hii kwa niaba ya wananchi wa kata ya Sinoni, lakini kwa mkuu wetu wa wilaya kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya ya Arusha. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, la kwanza ninafikiri ni vema ifike mahali sasa madereva wanaoendesha haya magari ya shule wafanyiwe usaili wa namna ya tofauti. Manake nimebahatika kukutana na magari mengi ya shule yakikimbia kwa mwendo ambao sio sahihi, lakini pia namna wanavyoendesha mimi sioni kama ni sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nafikiri ifike mahali tutunge sheria kali, na niombe wamiliki wa shule pia wakati wa usaili ni vizuri muwashirikishe maaskari wanaohusika wa usalama barabarani, kwa sababu haiwezekani ukawa wewe ni dereva wa daladala kesho ukawa dereva wa basi la shule. Haiwezekani wewe ukawa dereva wa bajaji kesho ukawa dereva wa basi la shule. Kwa nchi za wenzetu, madereva wanaoendesha magari ya shule ni madereva wanaopewa kozi maalum. Kozi maalum kwa ajili tu ya kuendesha wanafunzi, kwa sababu wanaendesha roho za watu. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nafikiri tufike mahali tuangalie ni sheria gani inaweza kutusaidia katika hili. Lakini la pili pia niombe, akina mama ni madereva wazuri. Akina mama ni madereva wazuri. Kama ikiwapendeza, muwe ni madereva wa haya magari, mtatusaidia kwa sababu mna ile roho ya uzazi. Haleluya. Ya kabisa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya anasema hii kwa uchungu wa dhati kabisa. Na la tatu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ningetamani pia haya magari ya shule yawekewe speed governor ili mwendo wanaotumia barabarani uweze basi kuendana na kitu wanachokibeba au abiria wanaowabeba.
Sasa na hata siku zote mzidi sana kumtumaini Bwana, hamtatikisika. Mungu azidi kuwapa nguvu. Sisi jiji la Arusha tuko pamoja na nyinyi, tunawapenda sana na tutashirikiana na nyinyi kwa namna yoyote. Niwashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe uongee na hadhira hii.
Awali ya yote, naomba nilete kwenu salamu za pole kutoka kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ile ya tukio, Rais alikuwa katika mkoa wetu wa Arusha, alikuwa kwenye shughuli ya kumbukizi ya miaka 40 ya aliyekuwa waziri mkuu wetu hayati Edward Moringe Sokoine. Na baada ya kupata taarifa hizo, alimwelekeza mkuu wa mkoa kwamba mimi nibaki pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama tushughulikie swala hili la uokoaji la wenzetu waliopoteza maisha. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kupitia kwa mkuu wa mkoa kwamba shughuli nzima ya kustiri miili na mkono wa pole ataitoa yeye. Kupitia kwake tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paulo Christian Makonda, aliunda kamati ya kuratibu shughuli hii na kamati imeweza kufanya kazi zote hizi, nadhani na leo tumehitimisha. Kwa hiyo nikasema nianze kutoa salamu za pole kwa viongozi wetu wa kitaifa na mkoa, na yeye anasema yuko pamoja na nyinyi katika kuomboleza, lakini katika kusikitika na Watanzania ambao wanasikitika. Lakini ya pili ni kwa mkuu wetu wa mkoa, alitamani sana awepo hapa, na nyinyi nyote mnafahamu wilaya yetu, mkoa wetu uko bize, kila kicha tunapokea wageni, na leo hii kuna viongozi wa kitaifa wamefika. Kwa hiyo ameenda kuwapokea kwa ajili ya shughuli ya Loliondo ambao kesho wana uzinduzi wa mnara. Kwa hiyo akanielekeza mimi nimwakilishe.
Furaha milele wajalie Bwana,
Na mwanga wa milele
wapumzike kwa amani.
Asante. Basi baada ya viongozi wa dini, ninaomba watoto hao wasimamishwe kwa muda. Baada ya timu ya viongozi wa dini kumaliza.